Uliponiita kuja kushiriki katika tukio hili, nilikuwa na majukumu mengi sana, lakini nikaona kwamba shule ya Angel ni shule ambayo watu wanajitolea kuwasaidia watoto, lakini pia wakiwepo watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na watoto ambao kwa bahati mbaya wamepoteza wazazi. Hii shule wakati inafunguliwa, mimi nilifahamu yule binti akiwa ni mdogo sana anasoma hapa. I remember anaitwa Sara Sabai. Sara Sabai, naomba upunge mkono. Kwa hivyo hayo ni matunda ya Angel. Mnaona Angel inavyofanya vizuri, si ndio? Sasa Sara Sabai sasa hivi ni mtu mkubwa na anaweza akasaidia watu wengine. Mungu wetu aendelee kuwabariki sana. Kwa kipekee sana mimi ya kwangu yatakuwa ni machache, maanake najua wanafunzi muda wenu sasa umefika kupewa cheti, si ndio? Tunaelewana? Sasa mimi niwawase jambo moja tu. Duniani hapa, pamoja na kwamba utakuwa na elimu, lakini unahitaji kuwa na discipline, si ndio? Yaani nidhamu, hata ungekuwa na A, A plus, A minus, B plus, when you don't have discipline, my friend, you are going nowhere, si ndio? So
Wahitimu, tumsikilize vizuri mgeni rasmi, wahitimu na wanafunzi tunaobaki.
mnanisikiliza vizuri? Nimesema kitu gani? Yeah, mimi nimeambia jambo moja tu, discipline, si ndio? MC, naomba unisogezee maiki hii hapa. I need to give you a challenge, si ndio? I need to Hello, I need two boys to stand up and two girls to stand up. Naomba wasichana wawili wasimame, msiogope, na wavulana wawili.
Wasichana wawili, asante, na wavulana wawili.
Wavulana wameogopa?
Wasichana wawili na wavulana wawili, tafadhali.
Sasa nataka niwape challenge, si ndio? Mimi naamini kwamba success in education is not success in life. Tumeelewana? I need you to tell me or to elaborate further that what extra do you need apart from education to make your life better? Have you understood my question? You boys, have you understood? Haya.
Mpe maiki yule dada, mpe maiki huyu kijana ambaye amekubali kwamba ameelewa swali ili aweze kutuambia.
Haya. Okay, go ahead.
Okay, it is true that in life it does not depend only in education, but also it depends in various things in order to success in life. For example, you have to get a discipline, self-discipline, and also you have to accept any guidance you are given with the people who are around you so that you can success in life. This gives also you the social skills to success in your life.
Thank you very much.
Inasema hivi, katika maisha hatuhitaji elimu ya darasani ili kufanikiwa, bali tunahitaji vitu mbalimbali kama vile heshima binafsi na pia kusikiliza mambo mbalimbali tunayoambiwa na watu walio karibu yetu, ambayo yanatupatia maarifa ya kijamii ya kuweza kuishi na kufanikiwa katika maisha.
Ndio.
Amepatia au amepotea?
Said here, you must first of all start to get success. You should have a discipline.
Very good. Second?
Respect. We respect anyone who is around you, and also I think.
On my side, education does not make you successful in life. It only depends on education, but we also have to be hardworking. We have to be patient.
Unatakiwa kuwa wavumilivu in anything that you're passing through. You have to be patient and wait for your success. And also you have to have self-control. Unatakiwa kuwa na kiwango, unatakiwa kuwa mchapakazi, na unatakiwa uwe mvumilivu katika jambo lolote lile unalopitia. Hapo ndipo ambapo utapata success yako kwa urahisi. Mungu atakuwa amekujalia.
Asante.
In life, it's not only education in order to be successful, but we should have a discipline.
Relax, relax.
We should have a discipline and we should respect all people, especially our parents, our teachers, also our guidance.
Asante.
Binti, ukiwa kiongozi lazima uwe na uwezo wa kuhimili audience, yani jukwaa. Ukisimama hutakiwi kuogopa, si ndio? Asante sana. Sasa mimi sitakuwa na mambo mengi, kwa hayo machache ambayo nimeweza kusema, tunaomba wale marafiki zangu ambao nimeongozana nao, kabla mimi sijatoa ahadi yangu, waweze kuniunga mkono.
Asante. Madam wetu, tunaomba kapu hapo mbele tafadhali. Tunaomba kapu. Tunaomba kapu tafadhali, wale walioambatana na mgeni rasmi waweze kusema neno.
Chairman wetu mstaafu namba 3 ndio atakuwa wa mwisho kuongea baada ya kuwa marafiki zangu wamekuja, alafu na mimi nitatoa ahadi yangu. Sikutaka kuleta ahadi za maneno. Nilipokuwa nikisoma hii risala niliona wana mahitaji mengi, lakini kwa kipekee sana naomba mpokee ahadi ya nani, mchango wangu ambao sio ahadi. Ninaomba ile gari iliyosimama pale lifunguliwe.
Tunaomba lile gari pale lifunguliwe tafadhali, tuweze kuona mgeni rasmi Jamani, situpige makofi na vigelegele. Mgeni rasmi, mbona simenti hizo sasa? Tunasikiliza, tunaendelea kukusikiliza.
Kwenye gari mle kuna simenti za kwangu 100,
Ndio? Wazazi, tusipige makofi na vigelegele kwa ajili ya mgeni rasmi. Mifuko ya simenti 100 ambayo itakwenda kumaliza kazi moja kwa ajili ya watoto wetu. Kwa nini msishangilie jamani? Namna hiyo. Tunaendelea mgeni rasmi.
lakini kwenye gari lile nilipokuwa nazipakia, mwenyekiti alisema hawezi kubaki nyuma, nikimpa nafasi yake muda wake ukifika ataongea jambo.
Asante.
Lakini la pili, hii shule ina watoto yatima.
Ndio.
Nimeleta mchele kilo 100.
Mchele kilo 100.
Asante sana, gunia la mchele lile pale kwa watoto wetu,
Ndio.
watatumia kwa ajili ya chakula.
Asante.
Mimi sasa nafikiri DJ MC, marafiki zangu mnaweza mkasogea sasa, kadi mtakata ahadi pamoja na keshi, jumla tumepata shilingi 9,900,027.
Ndio. Asante sana.
Asante sana na Mungu wetu awabariki.
Asante sana pia mheshimiwa mgeni rasmi kwa namna.
Sasa ukikata hujastaafu. Ningeenda kiumri ndio ningestaafu. Kuna huko wenye viti wana miaka 100 lakini bado. Hata wajumbe wa NEC wengine wana miaka 84 lakini bado. Kwa hiyo naomba Mungu tu anipe uzima, wanajua ningerudi ningewapiga chini. Na wananiogopa kweli kweli. Mimi Chonchorio, wewe ni rafiki yangu, wewe ni mdogo wangu. Hivi hivyo.
Amina.
Na mimi najua utafanya mazuri kwenye hii shule, kwa sababu uliniambia kwamba tuje, nikakwambia twende tukaone. Lakini nataka kusema ndugu zangu wanaTarime au wazazi, mimi wapongeze Chonchorio. Au wazazi ndio wameleta watoto wao hapa.
Ndio.
Ingawa watu wametoka Dar es Salaam, watu wametoka, lakini wanaTarime ni wengi kuliko walipotoka nje. Na hao wazazi Mungu awapongeze sana, awapongeze sana, Mungu awabariki. Kwa sababu wameamua kuunda hii shule.
Amina.
Na unajua kuna nguvu ya mwenye.
Kabisa.
Wangekuwa na tabia mbaya tusingeishi. Mimi sasa hivi makazi yangu ni Tarime, nimekuja Tarime nikiwa na miaka 13. Sirudi Rorya, hapa ndio kwetu. Mimi naenda.
Amina.
Kwa hiyo wazazi hapa Mungu awabariki.
Asante. Asante.
Usichoke kusaidia shule. Nyosha mkono na kujua wewe ni kijana mdogo na kuzidi umri, usiache kusaidia. Mungu wa mbinguni kusaidia na anakunyoshea mkono.
Amina.
Hizi pesa ulizonazo Mungu amekupa, zitoe. Acha wengine wabariki. Na wanaobariki maskini kuliko watu wote.
Kabisa.
Mtu anayetoa kama maskini.
Yeah.
Na anajua wewe kwa sababu unakwenda sasa hivi unakaa na Mama Samia Suluhu Hassan. Waendelee kumuunga mkono akitoa. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akusaidie mpaka wenyewe kutoa. Lakini Regina ni msingi mzuri, tuendelee kumkumbuka tukiwa na sherehe.
Yeah.
Sasa kwa sababu na mimi nimeona
Ndio.
Jumatatu ongeze 10.
Jamani, Jumatatu tunaongezewa mifuko 10 mingine.
Ongeze 20 nimeshaleta hapo.
Ndio.
Tayari hiyo. Alafu Jumatatu tena kulipa kesho ongeze iwe mfuko Na kuomba kile unapokwenda usiniache.
10. 30. Amina.
Mimi Mungu amenibariki ninatoa hela. Unajua chochote umri wetu kama usipotoa hela usaidie jamii ukifa. Unajua ukifa watu watakula hela yako.
Ndio.
Sababu hawa wewe hujui watu wanakula kula hela wanafukuzwa hisi ya kwenu sasa. Ngoja tusaidie.
Asante.
Na Chonchori Mungu akubariki. Watu ndio tembea nao wachungaji wangu, muendelee kuombea shule.
Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, hatuna budi kutambua changamoto ambazo zinatukabili, ambazo kwa sehemu kubwa zinatokana na uhaba wa miundombinu ya msingi. Nazo ni ukosefu wa bweni la wasichana linalokidhi mahitaji ambalo litagharimu shilingi milioni 40. Changamoto nyingine ya pili ni ukamilishaji wa bwalo la chakula na ukumbi wa mikutano kama tunavyoliona. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, nawashukuru nyote kujitolea kwenu kushirikiana nasi katika ushauri na kutafuta ufumbuzi wa changamoto zinazotukabili. Ni imani yangu kwa mgeni rasmi utashirikiana nasi katika kutatua changamoto hizi. Mwenyezi Mungu azidi kutujalia afya nzuri na nguvu kumtumikia kwa kadri ya hekima, busara, vipawa na uwezo aliyotujalia.
Ni lengo letu la kwanza kabisa la msingi ni kusaidia watoto wasio na wazazi na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu. Ndipo ndilo kusudi la kuanzisha hiki kituo, na tumekuwa tukipata msaada kutoka Marekani. Tuna miaka 17 tukiwa tunafanya kazi, 18 sasa tukiwa tunafanya kazi hii. Lakini kwa mara ya kwanza nilikutana na Marekani ambayo tuliamua kuanzisha hiki kituo ni mwaka wa 20 sasa. Ndugu zangu, tunao ndugu zetu kutoka Marekani ambaye mnamwona huyu binti yetu hapa ni mwakilishi wao, wametusaidia sana. Tunawachukua watoto tunawasomesha kuanzia kindergarten, kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Kama anaweza, ana uwezo wa kusoma, wanafika chuo kikuu. Wapo waliomaliza chuo kikuu na wapo ambao bado wako chuo kikuu kwa sasa hivi.